Naona command ya daktari inafanya kazi.
Inafanya vizuri sana. Aki nani kama daktari? Hakuna.
Afanye kila kitu ambaye anataka. Sasa kila kitu iko kwa mikono yake.
Unasikiaje sasa?
Nasikia vizuri sana. Aki daktari amenisaidia, daktari amenisaidia. Sasa kitu yenye nataka, mimi sasa kitu nataka watoke hapa. Waniachie nyumba yangu, nikae peke yangu. Aki daktari umenisaidia sana. Aki daktari umenisaidia. Aki daktari amenisaidia. Aki hao watu walikuwa wameninyanyasa. Aki daktari umenisaidia sana. Aki Mungu akubariki. Aki kazi yako inafanya vizuri sana daktari.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo tu, ndio mwanzo.
Aki umenisaidia. Aki nimeshukuru sana daktari. Aki umenisaidia mpaka nikapata nyumba yangu.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo, ndio mwanzo.
Umenisaidia sana daktari. Umenisaidia vizuri sana mpaka nikapata hapa kwangu. Yani niko happy. Piga magoti. Enda msubirie kule, utamshikia mkono mkitoka. Na wewe usimame hapo mngoje. Piga magoti, piga magoti mkienda. Eka mikono kwa hewa. Eka mikono juu. Tembea ukitoka, shika kichwa.
Hebu toa hizi kamera za hapa. Eh?
Kwa nini? Kwa nini tutoe cameras?
Zitoke, mnaturekoda aje tukiwa uchi?
Kwa nini? Kwa nini tutoe cameras?
Eh?
Hii ni
Eh, unaweza
Nasema
nyumba yangu, my
kujaje?
mara ya mwisho mtoke muende.
friend. Let me tell you for the last time, I want to get this is my house and I can do anything that I want, okay?
Eh? For the last time what? Eh? Daka.
Daktari unasema hebu tulieni nyinyi.
Anything that you want.
Hii ni nyumba yangu.
Hii mko sana.
Mwanzo mzee,
Kijana wangu, kijana
Hebu
asante sana.
wangu.
Mzee, aki mzee asante sana umenisaidia kidaktari.
kwanza huyu na mzee wa hata watoke waende. Eh?
Daktari asante sana kumenisaidia nimepata nyumba yangu.
Tokeni muende, tokeni muende.
Plus vitu na hizi tunyani zitoke hapa ziende.
Eh? Hebu sikia huyo akinikosea heshima.
Kijana wangu, tulia, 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 tulia.
Tulia bro, tulia. Aha, daktari unasemaje?
Tulia. Tafadhali nataka uniheshimu kwa sababu pia mimi ni mzee hapa.
Ati nikuheshimu.
Mimi ndo mzee hapa. Na nilikuwa nakuomba kwa unyenyekevu. Nilikuwa nataka muongee na msichana, muelewane. Sawa sawa sawa. Kwa sababu nimeona akijaribu kuelezea kitu unakuja juu. Na wakati nimepiga darubini kijana ndiye ako na makosa. Sawa sawa. Ndiye ako na makosa.
Nimetoa wapi makosa? Eh?
Na inafaa umsikilize kila kitu ambacho anakuambia, inafaa umsikilize na umsikilize kwa umakini. Na hiyo madhara ambayo unamfanyia, tafadhali usimfanyie kwa mbele ya macho yangu. Tafadhali nakuomba. Sawa sawa. So nakuomba kama unaweza ongea na yeye muelewane, lakini sikurusha maneno. Sawa sawa. Kwa sababu kusema ukweli hapa ni kwa msichana yangu hapa. Lakini anaongea ni kama yeye ndiye analipa rent, ni kama ndiye amenunua kila kitu.
So maybe hataki mtu wake ajue.
Na
Maybe hataki daktari, mimi kitu nataka. Acha niwaambie out.
Hakuna mahali tunaenda.
Out.
Eh?
Mtatoka ama niambie daktari afanye kitu yenye atafanya.
Tuende wapi? Si umwambie afanye.
Hatutoki. Hatutoki. Si umekuja hapo ukatupata.
Ai. Sisi hatutishwi.
You are telling this is your house. Alafu unataka tutoke.
Mimi sitishwi. Eh?
Tunatoka aje na
Acha mfanye nini?
Eh?
hatutoki.
Amto?
Hebu ona anakuja kututishia.
Hatutoki. Tunaweza toka aje hapa? Unakuja hapo unapata tunakaa hapa alafu anatuambia ati
Mimi sitishwi. Eh?
Wewe utishi.
tunatoka.
Mwambie afanye chenye anafanya. Eh?
Bruna.
Na nitawapiga. Eh?
Msichana yangu, msichana yangu.
Fanya chenye unataka.
Msichana yangu kuja, kuja, kuja nikuongee na wewe msichana yangu. Msichana yangu kuja. Kuja, kuja hapa. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja.
Asikii.
Kuja hapa nikuongeleshe.
Si usikize tu kenye unaambiwa.
Unaenda wapi?
Kuja nikuongeleshe msichana yangu. Uona?
So acha kuja ongeleshwa ambiwe ukweli. Wewe ni nini hapo na mimi?
Nyamaza wewe.
Acha kuja ambiwe ukweli, ambiwe hauna chochote.
Acha kuropokwa. Ukweli gani?
Acha kuja ambiwe ukweli, kitu yenye uko nayo ni tu
Daktari, unataka kusema nini?
Eh?
hiyo yenye umefunika na towel peke yake.
Daktari anataka kuniambia nini?
Unaelewa chenye inaendelea ama huelewi?
Hakuna, hauna anything wewe.
Mimi sielewi kitu yenye inaendelea. Huyu amekuja hapa, unaweza kuja, yani unaweza kaa all the way, unakuja from, yani daktari hata kama ni wewe, mtu anakuja kwa nyumba yako, anaanza kuguzaguza vitu, au atusi au insult, hiyo maneno yote. Alafu to make it worse, anaanza kusema hii ni
Ndio nataka tukuulize, uliza huyo mwenye unasema ni, umesema ni boyfriend yako? Muulize kama kila kitu ambacho kimeendelea kwa nyumbani yake alitoa kwa pesa ya wapi, kwa pesa ya nani?
Okay, daktari, mi nimesikia yenye umesema na unajua kama wewe ni daktari mi nakuheshimu sawa, sikatai. Alafu unajua kwanza kitu ingine, unajua sasa vile tunaishi hapa, hizi ni apartments ama huku unajua ni Nairobi. Mtu hawezi kuja tu from nowhere anaanza kusema hii ni nyumba yangu, vitu zote zile mko nazo hapa ndani kuanzia viti, vitanda, ana mention hadi vyombo, hadi kitchen. Yani inamaanisha kila kitu yake hapa, kila kitu yenye iko hapa ni yake, unaona? Na mi sasa nitajua anasema hizo vitu zake sawa, hata kama nataka kumsikiza yeye ni msichana mwenzangu, sikatai, nataka kumsikiza, lakini atoe hizo risiti ndio zionyeshe kwamba yeye kitu ile anasema ni ya ukweli, ndio mi nijue kutoka hapo.
Lakini mbona mimi ni mzee na siwezi kuja hapa kusujudu uongo. Sawa sawa. Sawa sawa mtoto wangu. Nataka tumuulize, uliza tu huyo boyfriend yako kama China anasema ni ukweli ama ni uongo. Na kuomba tumuulize.
Babe, acha nikuulize pia wewe na yeye. Huyu unajua mtu anaweza haezi kuja from nowhere, akuje tu anokk mlango, anaingia courageously, alafu anaanza kusema hii nyumba ni yake, hizi vitu zile ziko hapa zote ni zake.
Babe, babe, si unajua nakupenda. Babe, si unajua nakupenda.
Hapa si mambo na kupendana. Hebu anza kueleza.
Ona venye wanasema wanapendana na venye mimi pia alikuwa na wewe babe, si unajua nakupenda.
That's very
Hebu kwanza huyu anyamaze.
Wewe.
Umekuja kutuharibia na tulikuwa sawa.
Nyinyi hebu mwanzo wanafaa kutoka waende wanini waniachie nyumba yangu.
Eh? Mbona unatuharibia na tulikuwa sawa?
Hapana, ngojea kwanza aje explain.
Babe, hebu nisikize. Babe,
Hebu wewe ongea tukusikie bro.
Hapana, na wewe pia.
usimsikize huyu.
Ni sawa. Hebu we...
Usimsikize.
Wewe ongea, wewe unasema nini? Wewe ongea, mwambie ukweli. Mwambie umekuwa ukimfuli. Mwambie.
Hata amekuwa kinifool. Hebu nieleze vile huyu anasema amekuwa kinifool.
Sasa
Juu mimi nimekwambia hakuna vile mtu anaweza kuja from amenoka ameingia courageously anaanza kuguzaguza vitu alafu anasema ati nyumba ni yake.
baby, baby, nisikize.
Wacha niulize kijana.
Hebu tu explain.
Daktari.
Wacha niulize kijana. Anaitwa nani?
Justin.
Justin. Justin. Ni ukweli vitu ni zako ama ni za msichana yangu?
Hebu tuelezee. Pia mimi nataka nijue.
Acha nijibu.
Ni ukweli ama ni uongo?
Daktari huyu atasema ukweli. Hatasema ukweli. Wewe mfanyie venye unamfanyia aseme ukweli.
Haya, sawa. Sasa juu tumemuuliza hivyo, amekataa kujibu. Check bro.
Amekataa
Amekataa kujibu.
Uko na nyumba ngapi? Uko na hii na baba yako pia alisema kuna nyumba ingine unaishi huko. Uko na nyumba ngapi?
Kwa saa hii niko na nyumba mbili.
Uko na nyumba mbili.
Eh.
Unaishi wapi? Hapa ama ile ingine?
Naishi kwa ile ingine ya babangu.
Mm.
Eh.
Haya, wewe unaishi hapa?
Ah, mi hata nashindwa vile mi huwa nakuja kama ameniita. Huwa nakuja hapa once once.
Baby.
Alafu ndiye alikuwa anasema hii ni nyumba yake.
Hapana.
Si nyumba ni yangu. Si ni yangu, si huwa nakaa
So
Mi najua huwa naishi hapa.
hapa. Eh?
Sasa unajua mimi huwa nakuja kumtembelea.
Eh.
Sasa si mi najua nyumba. Kwani naweza kuja kwa nyumba?
Babe, siku zote si tunapatana hapa. Si unanipata tukikaa hapa. Eh?
daktari unasema aje?
Na bado hajasema ukweli.
Daktari huyu amekataa kusema ukweli.
Wacha sasa.
Sasa wewe mfanyie kitu namfanyia ndiye atuambie ukweli.
Ati anifanyie kitu atanifanyia.
Mm.
Amfanyie kitu gani yenye anakufanyia kwani na wewe?
Wacha kwanza nipe mtoto yangu hapa command. Kwanza mcommand aseme ukweli kila kitu.
Mm.
Ndio.
Sawa.
Mtoto yangu. Command yote yenye unampea saini yako. Sawa sawa.
Asante sana. Justin, nataka useme ukweli yote. Kwanza hii nyumba ni ya nani? Vitu zenye ziko hapa ni za nani? Zote zote zote. Na uambie huyu demu wako mimi ni nani.
Sijui nianze wapi.
Sasa ameanza command imefanya kazi. Sasa tuambie.
Kusema ukweli,
Mhm.
sijakuwa nikikaa hapa sana.
Mhm.
Niko na nyumba mbili.
Mhm.
Kuna ile nakaa kwa babangu, hapa tu hata manguo mingi sina hapa, ni kukaa tu from time to time.
Mhm. Mhm.
Na hii nyumba yenye unaona hapa hizi vitu zote ni yeye amenunua.
Huyu.
Alinitumia pesa, tunanunua.
Mm.
What?
Thank you.
What?
Continue, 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 continue. Sema ukweli yote. Nani analipanga rent? Na nani analipanga bills za hii nyumba? Chakula, nguo zenye unavaa nani ananunuanga?
Wait, yani kusema
Mwambie aseme.
Baby, I'm sorry. I'm
Bro.
yani alikuwa
sorry.
Justin,
anakununulia.
I'm very sorry, baby.
Justin,
You are very sorry. Yani anakununulia, sikia tu, imagine ndio anapata ile courage ya kusema anakununulia nguo, anakufanyia hizo vitu
Justin, Justin,
I'm sorry.
zote na ulikuwa
sema, mwambie ukweli, umekuwa ukitake care of her na pesa za nani? Sema ukweli. Na nani analipanga bills? Sema ukweli yote.
Hai.
Na muulize kwa hiyo nyumba ya baba kama kuna mwanamke mwingine huko.
Hiyo ni command yako unajua.
Justin, sema kwanza hapa ndani nani analipanga bills, nani ananunuanga vitu mpaka chakula, hizo pesa zenye wewe una take care of nayo huo dem, nani
Mhm.
Na huyu pia ni muongo.
wana kutumia? Na again kwa ile nyumba ingine, nani yako huko na msichana mgani yako huko? Kuna mtu ama kuna? Jibu hizo zote.
Mhm.
Kama nimepatikana.
Huyu naye pia ni muongo. Wanaume nao ni waongo sana.
Babe, usijam.
Hapana, si ati baby
Bro, hebu tujibu swali zenye umeuliza.
Jibu swali nimekuuliza.
Hiyo mambo ingine ni yako umepatikana hiyo.
Pesa zenye zote niko nazo ni yeye amekuwa akinitumia.
Mm.
Kuongea ukweli niko na msichana mwingine kwa hiyo nyumba ingine.
Hiyo nyumba ingine.
Msichana mwingine tena kwa hiyo nyumba ingine.
Hiyo ya baba yako.
Babe wako amepatikana ndo huyo. Haya, muite babe ndo huyo.
We? Eh,
Usijam, usijam.
Ni sijam, yani oh, yani uko na heart and guts ya kufanya hizo vitu zote, we mtu mmoja at once.
Mm.
Hey, hebu songa huko kwanza. We kwanza uko na madharau sana.
Hebu babe.
Hebu kwanza ona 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 ona.
Yani
Mngoje. Second. Unaona hii nyumba venye iko hivi, eh? Hiyo kitanda mlikuwa mna dansia dansia mkicheza hiyo game zenu.
Mm.
Waende wa spread. Mwende mspread your bed.
Mfuate madam. Mfuate, mwende mspread hiyo kitanda. Mspread hiyo bed.
Naona command ya daktari inafanya kazi.
Inafanya vizuri sana. Aki nani kama daktari? Hakuna.
Hebu utandike kitanda kwanza mwenyewe na hizi nguo zako. Sitaki. Nishike nini na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unadanganya? Yaani unakuja huku hivi na nini unatudanganya.
Bed sheet inafaa kukua hivi.
Mspread hii kitanda vizuri. Mnaona hii? Hii inafaa kukua vizuri. Mspread hiyo kitanda, sitawasaidia. Unaona huyu hata kuconfuse. Hiyo, madam, hiyo kitu umebeba spread hapa kwanza hivi. Kwani niliwaambia venye mlikuwa mnalala mkigeuka geuka mkitafuta styles?
So hapa wewe ndio ulitengeneza hizi nini zote?
Unaona hii deko yote? Ni mimi ndo nilikuwa natuma pesa, nikituma mtu akikuja kufanya. Unaona venye kwanza venye alikana? Hii ni nyumba yake. Hii ndio amekuwa akilipa rent.
So hizi vitu zao pia utalalia ama utanunua nini nyingine?
Siwezi lalia hizi vitu zenye hata sijui amekuwa akilala nayo ni demo ngapi hapa.
Naona kitanda iko na pallets. Mlisema mambo ya pallets, mkanunua hizo. Uko sawa sasa, umeridhika? Unajua you have the command from the doctor, so wewe ndio utasema.
Ona, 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 ona. Mkishamaliza. Hii hata kitu hakuna kitu yenye wamespread hapa. Nitatafuta mtu a spread tena. Zile vyombo mlitumia pale, mwende mkaoshe. Nayo nayo.
Wa?
Ati tuoshe vyombo tena.
Sitarudia. Mwende muoshe hizo vyombo na usijibizane na mimi. Nifuate. Hizo vyombo zenye ziko hapo.
Waoshe pia.
Hizo vitu watengeneze alafu watengeneze hii nyumba.
Vyombo si ni vikombe ndio unaona hawaja nini. Ni kama huyu jamaa hata kaangi hapa sana.
Huyu jamani kama okay. Hizi vyombo hata naona sio mingi, naweza take care of them. Sasa kitu mfanye, kitu yenye sana nataka mfanye. Mnaona hapa hivi venye nakaa? Nataka ikue very clean. Mtengeneze mpange panga. Mnaona venye hizo nini zimekaa vibaya, hizo pillows nini nini nini. Mtoke, mnifuate mkuje mtengeneze hapa hivi vizuri. Mtengeneze. Kila kitu iko fiti. Kila kitu iko vizuri.
Unajua wewe ndio uko na command, so si hakuna kitu tunaweza sema.
Yeah, kila kitu iko vizuri vizuri vizuri.
Daktari anaona kazi yako iko sawa kabisa.
Afanye kila kitu ambaye anataka. Sasa kila kitu iko kwa mikono yake.
Unasikiaje sasa?
Nasikia vizuri sana. Aki daktari amenisaidia, daktari amenisaidia. Sasa kitu yenye nataka, mimi sasa kitu nataka watoke hapa. Waniachie nyumba yangu, nikae peke yangu. Sasa mwanzo wewe, uko na nguo hapa?
Mimi niko tu na nguo moja hapa.
Uko tu na nguo moja. So unakuja tu kumpea, ukishampea you disappear.
Hapana.
Okay, sasa kama kuna nguo moja, enda uvae hiyo nguo yako. Mrudi hapa. Justin, ama wewe ne hata wewe inafaa kukwambia utoe hiyo taweli uende uchi. Si ndio? Wewe umeninyanyasa sana wewe.
Wacha tu avae nguo.
Huyu jamaa ameninyanyasa huyu. Haya, enda enda enda. Enda mvae nguo mrudi hapa. Aki daktari kazi yako inafanya hakika. Aki mimi hata sijui nikufanya. Aki daktari umenisaidia sana. Aki daktari umenisaidia. Aki daktari umenisaidia. Aki hao watu walikuwa wameninyanyasa. Aki daktari umenisaidia sana. Aki Mungu akubariki. Aki kazi yako inafanya vizuri sana daktari.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo tu, ndio mwanzo.
Aki umenisaidia. Aki nimeshukuru sana daktari. Aki umenisaidia mpaka nikapata nyumba yangu. Aki umenisaidia sana daktari.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo, ndio mwanzo.
Umenisaidia vizuri sana mpaka nikapata hapa kwangu. Yani niko happy. Yani I'm happy. Niko happy sana daktari. Sasa mimi kitu yenye sasa nataka tu tufanye daktari. Hiyo tu pia huyo mzee pia anirudishie vitu zangu. Hiyo tu. Aki daktari umenisaidia. Yani mimi sijui naweza kukushukuru aje. Aki Msafiree umenisaidia sana.
Unajua ulikuwa umesema tuanze na nyumba, alafu mingi tu zingine zifuate.
Lisi apate mahali analala.
Mahali at least tupate mahali pa kulala. Unajua sasa ni vibaya umetoka mahali safari umechoka, umekuwa ukifanya kazi alafu unafika mahali pia hata mahali pa kulala ni shida. Unaombaomba, unajua si vizuri. Na kuna mahali ambayo inakuita mama, mahali ambayo unaweza enda ukalala, ukaamka masaa ambayo unataka. Na kitu ambayo nilifurahia sana chenye nimefanya nikusaidia kama mtoto wangu ni msimamo.
Ngoja ngoja ngoja. Mnaenda wapi? Rudi. Rudi hivi. Rudi hivi. Ushamaliza? Hivi ndio venye ulikuja? Okay. Wewe pia uko sawa? Sasa wewe jua huku unajua anything yenye ilikuwa inafanyika, I can forgive you. Unaona?
Tusamehe.
Naweza kusamia, lakini next time before fall in love na mtu ama mtu akufool, itabidi umeangalia vizuri.
Tusamehe.
Sasa unaona wewe? Mimi nataka mtoke kwa nyumba yangu. Piga magoti. Unaenda wapi? Piga magoti hapa. Piga magoti. Enu msubirie kule, utamshikia mkono mkitoka. Na wewe usimame hapo mngoje. Piga magoti. Piga magoti mkienda. Eka mikono kwa hewa. Eka mikono juu. Tembea ukitoka, shika kichwa.
Unasikiaje sasa?
Aki najisikia. Najisikia huyu jamaa ameninyanyasa sana. At least sasa I'm happy. At least nifunge mlango yangu nibaki kwangu. Aki daktari umenisaidia sana. Aki komandi yako inafanya kazi vizuri. Aki nimeshukuru sana.
Ndio.
Nimeshukuru.
Na ndio maana nilikuwa nimekwambia.
Hata simu yenye nilinunulia hivi nilinunulia hata hii simu. Inabaki hapa.
Unajua kwa nini nimesaidia msichana? Ni kwa sababu nimependa vile ako na msimamo. Huyo mzee alikuwa anamnyanyasa na alikuwa anataka kulala na wewe, si ndio?
Ni kweli.
Lakini mtu hakuwahi kubali.
Ni kweli.
Si ndio? Na hiyo ndio ilifanya mkakosana zaidi. Ndio maana akaanza kunyanyasa zaidi.
Kweli. Kweli.
Hiyo ndio kitu ambayo nimependa na ndio imefanya hata nikaamua kukusaidia na roho moja.
Asante sana.
Kwa sababu ungekubali kuvuka hiyo mpaka, mimi hata mimi na wewe tungekuwa tunaongea. Sawa sawa, kwa sababu mimi naambianga mtu ukweli.
Kweli.
Hiyo ndio imefanya na kusaidia. Na ndio hata nimeacha shughuli zangu zote, nataka kwanza nimalizane na mambo yako, alafu ndio niendelee na vitu zangu, kwa sababu nimeangalia roho yako ni roho ambayo ni roho nzuri.
Kweli.
Sawa sawa. Na mtoto wangu pia nasema asante kukubali kumsaidia. Kwa sababu pia kama si wewe labda angenipata.
Ni kweli.
Ndio. So mimi nimeamua kukusaidia kwa sababu ya pia una msimamo na pia unajua kile kitu ambacho unafanya.
Kweli.
Sawa sawa. Na nitakusaidia. At least sasa umeweza pata mahali pa kulala.
Aki nimeshukuru sana, at least nitapata place pa kulala. Niko na vitu zangu hapa. Sasa mimi ningeomba tu tupatane na huyo mzee pia nirudishie vitu zangu. At least unajua leo ni date 14th.
Haina shida.
At least ndo next month pia niweze kulipa rent, sababu mimi sasa sitaki kuhama hapa. Nataka ku maintain tu hapa hivi.
Sawa sawa, haina shida. Mimi nitakusaidia.
Nimeshukuru sana Msafiree, wewe pia Mungu akubariki. Nimewashukuru sana. Daktari, Mungu akubariki sana.
Na simu umeacha hiyo ni ya nani umeshika?
Nimeshukuru kabisa. Hii ni simu ya Justin yenye nilikuwa nimembaia.
Unaenda nayo?
Yeye anaenda naye.
Yeah, so juu daktari pia saizi yako free kidogo, wacha tuone kama nitapata baba ya Justin. Then mtaenda muongee na yeye, usikie venye anakuambia. Kama ataleta pia kichwa kidogo, unajua si tuko na daktari hapo, utaongea na yeye, si ndio?
Kuna command, mwanzo command ya daktari nafanya kazi vizuri. Hata you don't have to strain. I'm really grateful. Daktari ubarikiwe na Mungu tena akupee kipaji zaidi ya hapo.
Kuna mtu nilifanyia kazi. Mtajiri alikuwa amekataa kumulipa miezi 4. Nikamwambia masaa fulani, saa fulani, na dakika mpaka nikamwambia na madaktari, nikamwambia ndaambia huyo tajiri akupe mshahara. Alimpa mshahara na akamuongezea.
Kumbe hiyo kazi ya daktari iko sawa kabisa.
Mungu ni mzuri.
Nimeshukuru sana.
Daktari umenisaidia yenye hata next time mtu tena akinisumbua akitaka kunilipa, daktari nitakutafuta.
Sawa, nimeshukuru sana. Wacha tuende tushughulike. Nimeshukuru sana. Asante.
Nimeshukuru hata mimi sana.
Sasa so daktari pia hiyo kipawa yenye ulipewa na Mungu, uendelee kufanya hivyo pia usaidie watu.
Unajua nisipofanya nitaulizwa ulifanya nini duniani na nilipewa. Nimeshukuru sana lakini.
Haya.
Haya.
Haya poa.